Kigoma mjini mlinipeleka gerezani, sasa ni muda wa kunipeleka bungeni. Nilisimama na nyie kuwatetea kwa kila hali, nilisimama na nyie kuhakikisha sioni mtu yoyote ananyanyaswa katika mji huu. Polisi walinifunga pingu wakanipeleka jela. Leo polisi wananilinda na wahutubia wananchi wa Mwanga. Heshima hii niliyopewa na Chama cha Mapinduzi hatutakiwi kuipoteza, ndugu zangu wa Kigoma mjini. Ni heshima kubwa, na nyie mnanijua, mnafahamu uwezo wangu nilionao, mnafahamu upendo nilionao katika mji huu wa Kigoma mjini. Tuitimize ndoto, ndoto ambayo kila mwana Kigoma anaiota, kila mwana Kigoma anaota kumuona Baba Levo akigonga meza katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtu yoyote ambaye anajaribu kuzuia ndoto ya watu wa Kigoma mjini atadhalilika tarehe 29 hapa hapa kabla ya saa 5. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Kigoma, Mungu ametujalia sana, tumepata rais mwanamama ambaye ndani ya moyo wake ana utu, na kwa sababu ya utu wake, kwa sababu ya utu alionao ndani ya moyo wake, na ndio maana leo hii amenirudisha mimi kuwa mgombea wa jimbo la Kigoma mjini. Nitawaambieni sifa 5 za Dr. Samia Suluhu Hassan hapa hapa, ili ukienda kumpigia kura usiwe na wasiwasi na kura yako. Sifa ya kwanza ni utu. Sifa ya kwanza ni utu. Tangu enzi za Mkapa kulikuwa kuna wazee wetu wanadai mafao yao. Tangu enzi za mzee wetu. Na wapa sifa ya pili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati anaingia madarakani, Emergency Hospital, nadhani mkiona pale Maweni mnaona kuna kitengo cha emergency, si mmekiona pale? Wakati Rais Samia mwenyekiti wetu anaingia madarakani, alikuta emergency ziko 7 peke yake nchi nzima Tanzania. Kwa miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan zimefika 125. Huyu mama ana utu.